Tuko na wasanii, naweza sema ni baadhi ya wasanii ambao wanafanya fresh right now.
Sema. Yeah.
Ni wasanii ambao wamekuja na genre mpya hii inaitwa ni Urban Tone.
Sana. Arbantone.
Karibuni sana. Good to see you guys. Tunaongea na Tipsy Gee na pia vile vile Parroty. Karibuni sana bro. Mko poa?
Wagwan, wagwan. Tuko chonjo, tuko best.
Ampatikani mazee. Kiukweli kabisa, kama kuna mtu ambaye nimemtafuta sana kwenye hii show, Tipsy Gee hapatikani.
Eh. Eh.
Nakuaje bro?
Mara ako Dubai.
Eh? Mi ashikiki.
Kenya hauyuko.
Shughuli imekuwa nyingi maze.
Unasema mambo ndo mengi.
Mambo ndo mengi.
Otherwise ukoje lakini?
Mimi niko fiti kabisa.
Ndo mara ya kwanza nadhani tumekutana. Ama tushakutana before.
Hatujakutana before.
Mimi nimekufan tu na kuona kwenye ma screens na kuona unapiga kazi, otherwise ukoje lakini?
Maze, tunasukuma pole pole tu maze. God ana bless.
Mhm.
Otherwise ikoje ma muziki industry ikoje, inapelekaje so far?
So far so good maze, mambo iko promising sana.
Aha.
Muziki inalipa, muziki inaleta mboka sana.
Aha.
Nje na ndani ya Kenya tunapiga tu.
Aha. Alright. Parroty, karibu sana ndugu yangu.
Wagwan, wagwan, shukran sana.
Mara mwisho nimemsikia tushakuwa na wewe hapa kwenye studio kwa chini kule.
Tumekuwa naye hapa mara tukiwa pale, I think ilikuwa second floor.
Mara kadhaa.
Mara kadhaa.
Mara kadhaa na kama kuna kazi pia kuja kaenda ni kazi ambayo mlikuwa mmepiga na kina The Council. Kwa yule mtu ambaye hajui Parroty, Parroty ni msanii lakini pia vile vile producer, kama ama nimekosea?
Bado producer.
Imekuwaje kwako bro?
Imekuwa fiti, journey imekuwa amazing. Kila time ni kulearn, changamoto tunazipata hapa kule, lakini kila time tuna maneuver na hiyo ndio kitu amazing about your industry.
Aha. Alright.
Yeah.
Haukuanza kwenye Urban Tone, umekuwa ukifanya genre tofauti.
Nimekuwa nikifanya genre tofauti.
Aha.
Yeah.
Ila saizi tumeswitch tu kwenye Urban Tone.
Sasa kwa Arbantone.
Aha.
Kesho pia ikilipukwa Zilizopendwa bado niko ndani. Kesho kutwa bado ikilipukwa rumba bado tuko huko.
Aha.
Yeah.
Wasema bora mziki uende. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao na kazi nyingi nimeona mmefanya nyinyi wawili, ni Tipsy Gee, Parroty, kuna kazi nyingi ambazo mmefanya pamoja. Mbona imekuwa hivi ama yani sababu ni gani haswa mmeweza kutoa kazi nyingi pamoja?
I think tumekuwa studio moja for the longest time tangu 2023.
Mhm.
Tumekuwa tukirecord mangoma pamoja and stuff.
Mhm. Mhm.
And then I think pia tuna hangout sana pamoja.
Mhm. That is true.
And creativity pia, kujua ni mziki bado, most of the time pia inaweza kuwa ni ngoma yangu labda
Mnapenda kuhang out sana. Mhm. Ehe.
Aha.
nimelemewa mahali, Tipsy akiwa kwa area
Mhm.
Yeah.
Mhm.
ataniambia, "Buda yenyewe kama mistari mbili tatu inaiva."
Ehe.
Ye pia anaweza kuwa anaandika music, pia mimi niko pale namsaidia ABCD.
Mhm.
So imekuwa tu ni brotherhood.
Mhm.
Yeah.
All right.
Na pia Tips, nikikurudisha nyuma kidogo, kuna mahali ambapo nilisikia ulianza mziki because of idleness. How is that true? Utakuwaje idle alafu anze mziki?
Unajua wanasemaga an idle mind is the devil's workshop.
Mhm.
So mi nilikuwa natafuta namna ya kuacha kukuwa idle.
Mhm.
So hiyo ndio ilikuwa escape yangu. Nilikuwa nafanya vitu tatu nikitaka kukosa kuwa idle.
Mhm.
Nilikuwa nachora, nilikuwa nafanya weaving, yani kushona shona vitu,
Mhm.
Aha.
Mhm.
kuandika muziki. Na sasa kuandika muziki ikanibamba sana, so nikaichukulia serious.
Na imekufikisha mbali sana.
Alikuwa anapiga story hapa na DJ kabla mwingie kwenye studio na akawa anasema ulianzia TikTok pale. Ilikuwaje?
Hiyo time nilipata akina Parroty wako kwa industry, walikuwa wamekaa sana kuniliko.
Mhm. Mhm.
Mimi niko na 1 year.
Yeah.
So tuliingia tukapiga ngoma inaitwa Usini Advice na tukapost TikTok na Instagram.
Mhm.
Ikakuwa na traction nyingi sana, watu wakapenda sana. So hapo ndo tulianza kusukuma mangoma zetu. So si ndo maana unasikia watu wakituita wasanii wa TikTok. So tulianza kusukuma ngoma zetu na TikTok sana.
Mhm. Mhm.
So through TikTok inasukuma YouTube, Spotify na everywhere else.
Mhm.
Tukisema TikTok ulikuwa pia ni wale wa tap tap.
Wa tap tap the screen.
Tuko na tap tap daily manze.
Jo.
Ehe.
Na magift zinaingia pale.
Na ilikuwa inalipa. Walikuwa wanakutumia.
Mbaya.
Kweli kabisa.
Mbaya.
Hivi tuseme kwa hela nyingi ambayo ushatengeneza labda kwa siku moja, kama unakumbuka ilikuwa kama hela ngapi pale kwa tap tap?
Nishatengeneza kama 30K in 1 hour.
30 Gs.
Hiyo ndo rahisi sana nilitengeneza.
Wah.
Hadi sahi.
Aha.
Sasa siwezi ingia tap tap, wanasema niko na pesa.
So wewe ni mmoja wa wasanii ambao nitasema umekuja kwenye game lakini umeweza kugrow haraka, umeweza kujulikana haraka. Siri ya swani gani?
Sana.
I think kujituma tu mazee na kurespect kila msee mwenye tayari ushapata kwa game.
Mhm. Mhm.
Whether wewe ndo uko kwa trend ama wewe ndo yuko, respect everyone.
Mhm.
Jua kila msanii, either wewe ndo unakula 1 million views ama unakula 50K views, kila msanii ana play a big role kwa hii game, unacheki.
Yeah.
Ndio maana unacheki ni rahisi kwa mimi na Papagalo kuwork. Hata kama mimi ndo niko trending, yeye bado ako na experience more kwa hii industry kuniliko.
Yeah.
So kuna vitu nyingi sana ananionyesha, unacheki.
Na pia Paroti, a big congratulations actually. Juu nimefurahi vile umerudi YouTube.
Thank
Sana.
Alikuwa yuko kwenye YouTube.
Ulikuwa wapi wewe? Hakuanga YouTube. I don't know why. Because looking back at 6 years you started from there.
Yeah.
Ukakuja 4 years, ukakuja kidogo kidogo, then now 2 weeks the ngoma ambayo mlikuwa mmetoa. Why did you take that long break? Why didn't you yani kujibrand as yourself kwanza?
Okay, I think naweza isema hivi, hiyo 6 years break ilikuwa nashughulika sana pale Wanati. Wanati YouTube channel iko na over 100K subscribers.
Yeah.
But sasa nilikuwa nataka like wasee pale wanaweza belong, wa feel like tunaongea na Paroti ama tuna connect na Paroti, because for the longest time alikuwa akikam pale wana feel wana connect na Paroti, wanapata Dichoko, Chapi, wanapata Dimore, ama Saru. So ilikuwa hard sana kuposition Paroti. So nikaamua this year nda pay attention sana na kuonyesha mafans place shamba iko.
Hey, inabidi. Kwanza ya 2 weeks ago imehepa sana. Ile imeenda sana.
Mazee. Na appreciate mazee, so many show love.
Yeah.
Imekuwa long time coming, but pia na feel it's always nice ku try new challenges. Na hiyo ni one of the challenge na take up this year. Wase waende pale hivyo subscribe kwa Paroti Vunulu. Mambo nimewapangia mambo mengi sana.
Hivi Vunulu maana yake nini?
Vunulu inamaanisha utamu.
Oh. Hiyo ni Sheng.
Asisheng, hiyo ni ya Kilunja.
Oh, Kilunja. Oh. Oh.
Inatamka kama Sheng kabisa ukisikia.
Hata mimi nafikiri ni ya Sheng. Nadhani wengi wetu tunasikia mziki lakini watu hawajui tofauti ya Gengeton na Arbantone. Kwa nyinyi ambao mko kwenye game saizi, labda kwa haraka haraka unaweza ambia tofauti ni gani haswa?
Arbantone, yeah.
Siwezi sema ziko na difference bigi sana. Naweza sema zote kwanza ni mtoto wa genge. Genge ndio kila kitu yani. So kwa hii genge kuna vile unapata time genge ilikuwa imeshika. And then wasanii wakataka kujiexpress na more of dance, ikakuwa ni gengeton. Sasa imekam kwa picture.
Yeah.
Gengeton ikakam kwa picture, wasanii wakajibamba nao, and then sasa kukakuwa na njaa ya a new way of lifestyle ama culture. So hiyo njaa ilikuwa ni sasa ni courtesy of Tipsy Gee, Kapi na Godi Tena na Soundcraft. So aka spice things up, because if you pay attention time tulikuwa nafanya gengeton, video mingi sana zilikuwa tunarombosa pale, mamdemo anajiachilia mbaya sana nini nini. And then sahi ukipay attention na video za sahi,
All right. Yeah.
kuna vile culture imerepresentiwa on another way. Yani naweza sema imegrow kutoka kwa gengeton ikaenda Arbantone, but zote ni umbrella ya genge. Yeah.
Gengeton ilikuja ikafanya freshi. Kuna baadhi ya wasanii wamejaribu come back, wamejaribu kuipusha. Ilikuwa kama wave fulani. Je, Arbantone mnaweza kuiongeleaje? Ni kitu ambayo pia kuna wale watu wanasema hii haitakaa, hii ni ya kupita. Kwa hiyo Oh.
Kwanza Tipsy tuliona mahali unaongea.
Ehe.
Nikasemaje mimi?
Unaweza ongeleaje lifespan ya Arbantone ikoje ukiangalia future ya Arbantone?
Arbantone is here to stay. But all in all Kenya tunasema si ati tuna push genre sana kama kujipush kama msanii, unacheki.
Yeah.
Design Papagalo alianza na gengeton, sasa yako Arbantone. Angekwama kwa gengeton angekufa nayo, unaona. So hata mimi sitakwama kwa Arbantone, nitakwama na
Yeah.
Yeah.
Kenyan music. Basically kesho style nyingine mpya mafans wakipenda hiyo ndo tunafanya.
Nenda nayo.
Ikiwa na jina tofauti wataniita huyo msanii wa hiyo genre tena, unacheki.
Yeah.
But basically nataka tu kugrow kama msanii.
Safi. Eh bana.
Beba ni genre mzima.
All right.
Alright.
Tipsy Gee, ulikuwa unasomea upishi?
Mimi nilikuwa nafanya upishi.
Hiyo ndo hata tulikuwa tunataka utuambie that story.
Nataka tuongelee upishi.
Upishi kidogo.
Unajua kuna vitu ukisikia, ukiona msanii umsikie, afu mbaya pia mambo ya upishi anayajua, unashindwa kuliendaje?
Oh.
Tulisomea au ni kuliendaje haswa?
Nilikuwa nafanya catering and accommodation, nilikuwa chef professionally.
Oh.
But Hapo mziki kaingia hapo katikati katikati ya chefing nini nini. So nikaacha kupika chakula, sasa nipike mziki.
So uli drop out ama inakuwaje?
Nili drop out hapo, sitadanganya.
But you can cook very well nyumbani.
Deadly, mimi ni mnoma. Hatari sana.
So hivi niulize, ndo wewe mpaka uje kuingilia story na upishi ilikuwaje kwaje? Kwani ni ile wazazi ndo wanataka ufanye hivyo ama wewe mwenyewe ni kitu ambacho kwa unapenda pia?
Kupika ni passion yangu.
Oh.
Hata sasa hii ni passion yangu. In fact, hii mwaka nitarudi kumalizia kosi yangu vizuri.
Wow.
Nipate hiyo certificate.
Pesa imeingia, tarudi kweli?
Uko sure?
Darasani?
Karatasi.
Eh?
Lazima upate karatasi. Unajua pia kwa hii sani hizo ma certificates zinasaidia mahali mahali.
True. Yeah.
So lazima nikamalizie tu.
Safi. Tumesikia Diver. Kwa yule ambaye labda anashindwa, Diver swa iko inspired na kitu gani? Tukiongea na Parrot labda.
Dive manze kwanza na feel ni gospel music ya kucelebrate wasupa wa Kenya, unajua.
Oh.
Dive ni gospel music.
Hii hapa.
Ya kucelebrate wasupa.
Oh.
Tipsy, ni ukweli?
Yes.
Wasema ni gospel ya kucelebrate nini?
Kumbe so mnatoka gospel pia?
Kanisa tofauti.
Manze.
Oh, wasema kanisa tofauti.
Yaani ni injili ya ku appreciate mademu wa Kenya.
Aha.
Wow.
Feel bado hiyo ni gospel cause unajua mademu wa Kenya ni keki.
Aha.
Mademu wa Kenya ni maua.
Hey, finally. Hebu ambia Clemo.
Aje.
Clemo manze, wasupa wa Kenya, ma empress wa Kenya manze, ndio mambo yote.
Mademu wa Kenya ni
Acha siongee. Oya. So unasema hii ni kwa ajili ya iko inspired na nini haswa?
Ilikuwa inspired na, okay, naweza sema wasupa wa Kenya.
Yeah.
And then sasa like nilikuwa na Tipsy Gee na Kapi Official kwa studio. Big up sana Azim the Beat Doctor. Like basically ni ku celebrate tu mademu wa Kenya na ndo nasikia nikisema ati mi napenda kufinesse, napenda mayanks, napenda mabigi bam bam, nazibu maye, cover the face, the
Appreciate.
Gospel na umesema Big Bam Bam.
base Mr. Ichi Ichi Batman.
Cover the face.
Like unajua saa unajua pia nafaa tu appreciate features za madem zote. Na nafeel hapo pali wase ugo wrong ni kusema tu
Meaning ya gospel ni good news.
yeah, ni good news.
It's a good news.
Tuna spread tu injili, yani kunajua mademu wa Kenya by the way wamebarikiwa in so many ways.
Habari njema.
Like ukiangalia wako, ukiangalia yani kuna wale wako na masianda, kuna wale ma 1GB, kuna wale pia manze wamebarikiwa in so many ways in terms of creativity, urembo, vile wanavaa, vile wanadunga.
Yeah. Eh.
So in short ni kusema tu yani vile tunajitosa tukidai tuna celebrate.
Eh. Na pia Tipsy, kuna ngoma pia umetoa ya Dr. Ring.
Dr. Ring Ding.
Rada hiyo ngoma ni gani?
Hiyo pia ni injili ingine.
Uko sure?
Nasema ni injili baada ya injili.
Uko sure?
Unaona hizo ngoma mbili
Yeah.
Ring Ding.
na Dr. Rini na requestiwaga sana
Eh.
Walai.
kiwa kwa show.
Hizo ni deadly.
Kwanza Friday.
Hizo ni deadly.
Haya, napenda kurequestiwa.
What is behind that song?
Gospel.
Dr. Ring Ding.
Eh.
Dr. Ring. Dr. Ring ni vibe tu. Acha tuseme tu ni vibe. Ilikuwa ngoma ishafanywa previously na mtu anaitwa Dr.
Eh.
Dre. Ilikuwa ishafanya hiyo chorus yenye mimi nimetumia. So nilikuwa nataka kuipatia the Kenyan aspect.
No.
All right.
Sawa, ni gospel.
Eh bana.
Daktari huyu.
Daktari lakini daktari
Ana inject.
Tukimalizia, labda tuanze na Tipsy Gee na Parrot pia. Mafans wanasikia mabosi wenu ndo hao. Labda maneno ya mwisho mnawaambiaje?
Mi naweza washow nawapenda sana yani, na nyi waseme support culture na tutaiwaangusha hii mwaka. Tuma prepare a lot of stuff in the kitchen na definitely mwendelee tu kusupport culture cause bila nyinyi manze hatuwezi endelea kufanya mziki.
Yeah.
Mziki tunaifanya nyinyi at the end of the day na nawapenda tu sana manze.
Na pia tuna expect album.
Yeah, in fact thank you manze kwa kunikumbusha msupa. Unaona sasa uzuri, leo unaona uzuri wa kuona msupa ndani ya nyumba.
Karibu manze.
Kama nakujua sana. Kama nakujua sana.
So album manze inaiva. In fact yani wasoka and the lookout cause July na drop kitu. Na nime prepare mambo mengi sana manze. Suleiman nashukuru sana yani.
Karibu.
Parrot, Tipsy Gee unasemaje bro?
Mi nasema much much appreciation, much love to my fandoms mazee, nawapenda sana.
Tipsy Gee, bado tuko in the building, album inacome by April. Watu wangu Australia, mstay ready mazee, date 18 we landing there mazee. Sarwa Manyaru, Tipsy Gee na Sean Magi Magi na kuja kufinish kumalo, kudunda kudonjo, you know the vibes.
Safi bwana, shukran sana jamaa kwa kuja. Mimi kutoka hapa nasema na shukran na natakia kila la.